Ya 10. Kitabu cha Marko sura ya 10 na mstari wa 46 mpaka ule wa 52. Kama umefika sema amina. Kama hujafika sema mchungaji subiri. Aha. Biblia inasema wakafika Yeriko. Alipokuwa akiondoka kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. 47 Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alisimama kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. 52. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Hili ndilo neno la Bwana. Jamani, Hai Central, hili ndilo neno la Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, masaa haya tena katika ufunguzi huu tunatamani Roho wako Mtakatifu akae pamoja nasi na watu wa Hai Central na wengine kutoka mahali mahali waliokuja kwa ajili ya ibada ya mkesha huu hawana haja kabisa na mchungaji Steve, lakini wana haja na Yesu uliyewafia. Na hivyo ninakusihi, nena na wana wako na binti zako, kwa kuwa tupo tayari kusikia. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Ni katika safari ya Yesu kuelekea Yerusalemu, na anapokuwa akielekea Yerusalemu, mara hii Biblia yangu inaniambia akapita Yeriko, na alipokuwa akipita akitoka Yeriko, pembeni yake kulikuwa na muombaji kipofu, na Biblia yangu inamuita kipofu huyu Bartimayo, yaani mwana wa Timayo. Na alikuwa akiketi hapa, hakukaa hapa kwa bahati mbaya, maana alikuwa ni mwombaji, na kwa sababu alikuwa ni mwombaji, kwa hiyo ilibidi akae mahali ambapo anaweza kukutana na watu ambao walikuwa wanakuja Yeriko kufanya biashara. Kumbuka ya kwamba Yeriko ulikuwa ni mji mkubwa wa kibiashara, na Yeriko ulikuwa ni mji ambao una pilika pilika nyingi. Ukikumbuka katika Agano la Kale, Yeriko ndio mji wa kwanza kabisa kutekwa na wana wa Israeli chini ya Yoshua. Kwa hiyo huu mji ndio ambao Yesu mara hii anapita katikati yake. Lakini Biblia yangu na yako inaniambia ya kwamba alipokuwa akitoka, maana yake alipokuwa sasa analikaribia geti la kutoka, pembeni hapa ya geti, yani pembeni ambapo watu walikuwa wanatoka na kuingia, pembeni ambapo watu walikuwa wakitaka kuuza, wanapitisha biashara zao hapo. Kwa hiyo kimsingi Ambapo Yesu alikuwa anapita. Na Biblia inaniambia vizuri ya kwamba wakati Yesu anapita, Bartimayo akasikia sauti, akasikia sauti zisizo za kawaida. Unajua, ninamshangaa Bartimayo kwa sababu wakati alipokuwa anasikia sauti akauliza, jamani, leo kuna nini? Unajua ni kwa nini ninamshangaa Bartimayo? Bartimayo yupo katika mji wa kibiashara, yaani kama ingekuwa ni leo, huenda tungekuwa pale Dar es Salaam, halafu tupo katika lango la kuingilia Kariakoo, mahali ambapo kuna pilika pilika nyingi, mahali ambapo kuna kelele nyingi, halafu eti mtu anatokea anasema, mbona ninasikia kelele? Kuna nini? Yaani Bartimayo anachotufundisha jioni ya leo, muumini uliyehudhuria hapa, ni kwamba kuna wakati lazima ujifunze kufahamu mambo yasiyokuwa ya kawaida. Yaani lazima ujifunze ya kwamba kuna mambo ya kawaida na mambo ambayo si ya kawaida. Lazima ujifunze kupambanua vitu. Timayo huyu Bartimayo mwana wa Timayo ambaye alikuwa ni kipofu, alikuwa haoni, maana yake alikuwa anatumia akili zake na masikio yake kusikiliza, lakini mara hii anasema kuna nini? Mbona ninasikia kelele zisizo za kawaida? Mbona ninasikia habari zisizo za kawaida? Kuna nini leo katika jiji la Yeriko? Anatokea mtu mmoja anamwambia ni Yesu Mnazareti anapita. Ni Yesu Mnazareti anapita. Bartimayo, Biblia inaniambia anaambiwa ni Yesu Mnazareti anapita, lakini anapoita anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yaani jibu ni Yesu Mnazareti anapita. Mwito wa Bartimayo ni Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Unajua, si kwa bahati mbaya ya kwamba jibu alilopewa Bartimayo silo alilotumia kumwita Yesu. Wakati anaambiwa habari za kwamba ni Yesu Mnazareti anapita, kwenye akili ya Bartimayo kulitoka kitu kimoja. Ni kitu gani hicho, mchungaji? Ya kwamba Nazareti hapawezi kutoka kitu chema. Nazareti hapawezi kutoka mtu ambaye ni influencer. Nazareti hapawezi kutoka mtu ambaye ni motivator. Hapana. Kwa hiyo anapoita, anaita kwa jina la Yesu mwana wa Daudi, akitambulisha ufalme wa Yesu Kristo. Na unajua, anapoendelea kuita, anapoita, wanatokea watu wanamzuia. Katika ibada hii ya jioni na usiku huu wa leo katika kanisa hili, ninakupendekezea panga kumuita Yesu mwana wa Daudi. Yaani ni hivi, hatujaja hapa kwa ajili ya Pastor Steve. Hatujaja hapa kwa ajili ya Pastor Zawadieli, hapana. Tumekuja kumuita Yesu mwana wa Daudi. Na Bartimayo alipokuwa akiita, anatufundisha ya kwamba japokuwa alikuwa anatamani kuwa na fedha, japokuwa alikuwa ni mwombaji, lakini mara hii anaposikia ni Yesu Nazareti anapita, anagundua ya kwamba mara hii kuna kitu cha thamani kuliko fedha ambazo ningeweza kuzipata. Kuna kitu cha thamani kuliko dhahabu ambayo ningeweza kuipata. Kuna kitu cha thamani kuliko mavazi ambayo huenda ningeyapata. Kwa hiyo Bartimayo anaacha shughuli yake ya kuomba na anainuka anakwenda kumwita Yesu mwana wa Daudi. Mchungaji, unataka kusema nini? Kuna wakati itakupasa kuacha shughuli zako kwa sababu Yesu anapita. Kuna wakati imekupasa kuacha kitanda chako kama leo kwa sababu Yesu anapita. Mahali popote, muda wowote unapojua ni Yesu mwana wa Daudi anapita, acha unachokifanya. Ndiyo, Bartimayo Kumrudishia macho yake. Fedha zilishindwa kumpatia mwanga wa macho yake, lakini anaposikia ni Yesu mwana wa Daudi, ni Yesu anapita, ni kana kwamba anatuambia ya kwamba nafasi ya pekee nilionayo ya kuona ni hii na hakuna nyingine. Wakati ambapo amekaa haoni kwa muda mrefu, lakini sasa anasikia habari za Yesu mwana wa Daudi anapita, lakini sasa anasikia habari za mkombozi anapita, lakini sasa anasikia habari za mponyaji anapita. Unajua, Bartimayo anatuambia ya kwamba katika vitu vyote ambavyo ninavihitaji, jambo la kwanza nipate kuona. Na ni kana kwamba alimwamini Yesu japokuwa hajawahi kumwona, lakini nina uhakika aliwahi kusikia habari za Yesu, na kwa sababu alisikia habari za Yesu, aliposikia ndiyo yeye anapita, akajua basi uponyaji wangu ni sasa. Nikuulize swali, wakati unapopitia changamoto ngumu, huwa ni nani unamuita? Wakati unapopitia changamoto, huwa ni nani unamuita? Wakati unapopitia hali mbaya ya kiuchumi, huwa ni nani unamuita? Wakati ambapo familia yako haina amani, huwa ni nani unamuita? Wakati ambapo umeolewa na una muda mrefu hujapata mtoto, hivi ni nani huwa unamuita? Wakati ambapo unahisi ya kwamba nguvu za giza zimekusumbua, hivi ni nani huwa unamuita? Katika jioni ya leo, Bwana ameniita katika kanisa la Hai Central kukutangazia ya kwamba katika changamoto huwa tunamuita Yesu mwana wa Daudi. Na ndiyo maana umeacha kitanda chako, umekuja hapa kwa ajili ya kumuita Yesu mwana wa Daudi. Unajua, wakati Bartimayo anaita, wakatokea watu wakaanza kumwambia, hawezi kukusikia, usimsumbue bwana mkubwa, hawezi kukusikia, usimsumbue bwana mkubwa. Kwanza wewe ni kipofu bwana, unaweza ukaanguka hapa, unaweza ukaanguka tukakukanyaga ukafa. Wewe ni kipofu bwana, tulia hapo, kama ni fedha utapata tu. Kwanza hata hivyo yuko mbali, lakini Timayo pamoja na kuzuiwa kwake, lakini Timayo pamoja, Bartimayo pamoja na kuzuiwa kwake hakuacha kuita. Biblia yangu inaniambia, lakini yeye hakuacha, aliendelea kuita, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Ninataka niongee na mtu fulani hapa wa Hai Central ya kwamba kuna wakati katika maisha yako ya kiroho patatokea vikwazo ndani ya kanisa, patatokea vikwazo katika jamii, patatokea vikwazo katika kazi, patatokea vikwazo huko duniani, lakini nataka nikutie moyo ya kwamba endelea kuita. Endelea kuita. Nataka nikutie moyo mwanakwaya. Kuna wakati inawezekana wanakwaya wenzako wakakunenea mabaya, inawezekana wanakwaya wenzako wakakunenea maovu, lakini ninataka nikwambie usiache kuimba kwaya, endelea kuita, usiache. Ninataka niongee na mzee wa kanisa. Wakati fulani inawezekana washiriki wakakunenea mabaya, inawezekana wa viongozi wenzako wakakunenea vibaya. Usiandike barua ya kujiuzuru. Kazi ya Mungu hatujiuzuru. Endelea kuita, usiache. Ninaongea hapa na mshiriki fulani ambaye alipokwazwa tu akasema ninawaachia kanisa lao, ninawaachia kanisa lao, si wanajifanya ni watakatifu sana. Ninakutia moyo mshiriki wa Hai Central na muumini uliyehudhuria leo hapa ya kwamba kwa Yesu hata tukikwazwa tunaendelea kuita, hatuachi. Maana hakuna aliyetoa gharama ya maisha yako. Hakuna ambaye anaweza kukupa mbingu. Hakuna ambaye anaweza kukuokoa isipokuwa ni Yesu mwana wa Daudi.
Yesu alisimama katikati ya kelele alizoambiwa ya kwamba hatusikika, katikati ya kutano kubwa, lakini Yesu alisimama. Kelele ambazo zilionekana ni za mtu mmoja zikasimamisha msafara wa mamia waliokuwa wakimfuata Yesu, wa mamia ambao walikuwa wakimfuata Yesu. Sikia, Biblia yangu inaniambia kilio cha imani kilimsimamisha Yesu. Yesu husimama kwa ajili ya mtu anayeita kwa imani. Nataka nikwambie, hakuna wala hautajibiwa maombi yako kama utakuwa hauna imani. Imani ndiyo kitu pekee, imani ndiyo tiketi pekee ya kujibiwa maombi yetu. Bartimayo aliita kwa imani, wala hakujua Yesu anakwenda direction gani, wala hakujua ya kwamba Yesu yuko karibu au mbali, lakini yeye alichokuwa na imani ni kwamba ninaita, ninaamini atanisikia. Ndiyo imani ya Bartimayo. Imani ya Bartimayo inatuambia ya kwamba Yesu anaposikia kilio cha imani anakuita kutoka pembeni hadi katikati. Haleluya! Yesu akawaambia mwiteni. Na hii inatufundisha ya kwamba imani ya mtu mmoja inaweza kubadilisha umati wa watu. Yesu anasimamisha umati mkubwa kwa ajili ya kuita kwa Bartimayo, kwa ajili ya kuita kwa Bartimayo. Bartimayo aliposikia ni Yesu Mnazareti amemwita, aliposikia ni Yesu mwana wa Daudi amemwita, Biblia yangu inaniambia akatupa vazi lake, halafu akaruka kumwendea Yesu. Shauku yake ilikuwa ni kupona, shauku yake ilikuwa ni kukutana na Yesu. Nataka nikutie moyo na wewe shauku yako iwe kukutana na Yesu usiku wa leo. Yaani kama Bartimayo aliruka, kama Bartimayo aliruka, nasi leo tutaruka katika magoti ili Yesu atuponye. Jioni ya leo ni jioni ya kufunguliwa. Bartimayo anaambiwa jipe moyo. Na hii ndio ninayoipenda. Watu wanamwambia jipe moyo Bartimayo, jipe moyo, jipe moyo, inuka, anakuita. Haleluya! Unajua ni kwa nini ninapenda hii statement? Ni kwa sababu inanionyesha ya kwamba wale wale waliokuwa wakimkemea Bartimayo, wale wale waliokuwa wakimzuia Bartimayo, ndio wale Yesu anawatuma, anawaambia mwiteni. Nataka nikutie moyo mtu wa Hai Central ya kwamba katikati ya wale wanaosema hautaolewa ndio watakuwa wanakamati wa ndoa yako. Katikati ya wale ambao wanasema ya kwamba hautapata mtoto ndio watakuletea zawadi za baby show. Katikati ya wale ambao wanasema hautapata kazi ndio wataimba amina utakapotoa ushuhuda wa kupata kazi. Yesu anatumia maadui zetu ili kujitukuza mwenyewe. Wale ambao walikuona ya kwamba hufai, wale ambao walikuona ya kwamba wewe huna maana, wale ambao walikuona ya kwamba huna thamani, ndio wale watakaotumika kuipandisha thamani yako. Ndiyo maana Yesu akasema, msiwalaani wanaowaudhi, waombeni, waombeni hao, waombeni, maana ili mnapobarikiwa wajionee kwa macho. Bartimayo anapoitwa, swali la Yesu ni hili: wataka nikufanyie nini? Hebu nikuulize swali na utajijibu mwenyewe. Wakati ambapo umekutana na president wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, alafu anakuambia mzee wa kanisa, unahitaji nikufanyie nini? Alafu anakuambia fulani, unataka nikufanyie nini? Wewe ungaliomba nini? Bartimayo anapoitwa, Bartimayo anapoulizwa, anamwambia Bwana, nataka nipate kuona. Nikuulize swali jioni ya leo, nini kimekuleta hapa? Jioni ya leo Ya kuponya. Hii inaonyesha ya kwamba Bartimayo kilichomponya ni imani yake kwa Yesu, ni imani yake kwa Mungu, ya kwamba kama nitakutana na Yesu, kama Yesu atakutana na mimi, nina uhakika nitapona. Na mimi nakupendekezea mtu wa Central ya kwamba kama kuna kitu cha kuomba ni Bwana atuongezee imani, ili tunapokutana naye akute tuna imani juu yake. Na ndiyo maana Bartimayo anaambiwa, enenda zako, enenda zako, imani yako imekuponya. Na Biblia inaniambia mara akapata kuona, akamfuata njiani. Jioni ya leo na usiku wa leo, jioni ya leo na usiku wa leo, nakupendekezea jambo la kwanza, ita. Usiache kitu chochote kikufanye ukaacha kuita. Ni usingizi. Mwambie Bwana, usingizi usinifanye nikaacha kuita. Jambo la pili, mwambie Bwana akupe imani ili unapomwita ukaite kwa imani. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Jioni ya leo na usiku wa leo unasema ya kwamba Bwana, ninaomba uniongezee imani. Bwana, ninaomba usinipite. Fanny Crosby alikuwa ni mwinjilisti mashuhuri sana. Alikuwa ni mwinjilisti ambaye alipenda kutembelea katika magereza. Na wakati alipokuwa akitembelea magereza, siku moja akatembelea gereza fulani, na alipokuwa akimaliza huduma yake, wakati anaomba, sauti ikasikika, Bwana, Bwana mkubwa, nami usinipite. E Bwana, nami usinipite. Fanny Crosby alipomaliza kuomba, akamwangalia yule mfungwa, mfungwa ambaye alikosa tumaini, lakini tumaini lake lilikuwa kwa Yesu. Wakati anaita Yesu usinipite, Yesu usinipite, akakumbuka kisa cha Bartimayo, kisa ambacho Bartimayo aliita na Yesu hakumpita. Ndipo alipofika nyumbani, Crosby akaandika wimbo namba 22 unaosema,